Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Baraza la Wauguzi na Ukunga lilikuwa na kikao cha kusikiliza tuhuma mbalimbali ambazo wauguzi walituhumiwa wakati wakitoa huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo tulikuwa na tuhuma mbili ambazo zimesikilizwa, moja ilitokea mkoa wa Mtwara na moja mkoa wa Arusha. Na katika tuhuma hizo, baada ya kusikilizwa mashahidi pamoja na nyaraka mbalimbali, lakini pia walalamikaji na watuhumiwa, baraza limeweza kufanya maamuzi ya kutoa karipio kali kwa wauguzi wawili ambao hawakutekeleza wajibu wao. Lakini pia limewafutia leseni wauguzi wawili na muuguzi mmoja hakupatikana na hatia. Lakini pamoja na maamuzi hayo, bado kuna tuhuma tano ambazo baraza litaendelea kuzifanyia kazi kama zilivyowasilishwa. Kwa hiyo kutokana na matokeo hayo, labda ni waase wauguzi wenzangu popote walipo wahakikishe wanafanya kazi kwa kutumia weledi wao, taratibu, kanuni na sheria, lakini pia wakihakikisha wanalinda maadili ya kitaaluma. Kipaumbele kikubwa sasa hivi cha sekta ya afya ni kuboresha huduma, maana yake kutoa huduma bora. Basi wauguzi wenzangu wahakikishe wanatoa huduma bora ili waepukane na kuchukuliwa hatua mbalimbali kama ambavyo nimeziainisha hapo mwanzo. Lakini pia wananchi wanapopata changamoto, basi wasisite kuwasilisha tuhuma zao kwenye baraza. Lakini tunawaomba badala ya kutoa tuhuma kwa makundi, basi wahakikishe wanajua muhusika ni nani, ili baraza iwe rahisi kuchukua hatua za kinidhamu na kutenda haki kwa wote ambao wameathirika na vitendo mbalimbali vilivyo kinyume na maadili.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.